A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji katika chaneli yetu, biidhnillahi alkarim, leo tena tunakwenda kuendelea na kile kisa chetu ambacho tumekuwa tukiendelea nacho kila siku, na kuomba wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, usisahau kulike, usisahau kucomment na kadhalika. Pia usisahau kushare ili pia na wenzako wapate kuona na kukifuatilia kisa hichi kinaga ubaga, mguu kwa mguu, lengo na madhumuni, ili mradi wapate kujifunza kitu biidhnillahi alkarim, insha Allah. Lakini pia tukumbushie kwa wale wanaotaka vitabu bado vipo, na sadaka yake ni shilingi 10,000, na vitabu vyenyewe ni vitabu 11,000, yes. Na vitabu vyenyewe ni vitabu ambavyo ni vya majina 30 ya Mungu ndani ya majina 99. Lakini vitabu hivi ni vile vitabu ambavyo ni vitabu ambavyo vya uhakika kabisa dhidi ya matatizo mbalimbali ya watu. Na endapo utahitaji kutuma sadaka yako kwa ajili ya kitabu hicho, basi utatumia nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Bila ya shaka nawe utatumiwa kitabu hichi kwa njia ya WhatsApp inshallah. Sasa baada ya tangazo hilo, turudi katika kisa chetu. Kisa chetu kinasema hivi ndivyo inavyokuwa unapokuwa umependwa na jini. Inakuwaje? Basi wewe ambaye bado ndio kwanza leo unaanza kufuatilia video zetu, tunachokuomba ni kwamba hebu rudi mwanzo kabisa, kwa sababu leo tumefika sehemu ya 30, lakini kisa hichi kimeanza namba 1, namba 2 mpaka kufikia namba 10, kufika 20, na leo kimefika 30 na bado kinaendelea kwenda kumalizikia. Sasa basi, hebu endelea kufuatilia kisa hichi upate kukiona na kuweza kujifunza baadhi ya mambo biidhnillahi alkarim. Leo tupo sehemu nambari 30 baada ya jana kumaliza sehemu ya 29. Leo tupo nambari 30. Hebu tujikumbushe kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia jana. Tulipoishia jana ni pale ambapo akina Yusufu Shaha wapo kwenye kikao kwenye himaya ya Nair au nchi ya Nair, wanajadili mambo muhimu kuhusu nchi yao. Ghafla akajitokeza mmoja wa himaya ya Subiani na kuleta hoja binafsi kuhusu Nair kuolewa na mtoto wa mfalme wa Subiani ambaye anaitwa Fatan bin Mari, na kudai kuwa Fatan kaahidi kumfanyia Yusufu kitu kibaya. Sasa hebu endelea na hichi kisa ili uende ukajue nini ambapo kinaendelea nacho. Sasa baada ya kuyasema hayo kwamba Fatan kaahidi kumfanyia Yusuf kitu kibaya, basi hofu ikatanda kwa Yusuf Shah pamoja na Nairi binti Qais. Lakini Yusuf akamwambia mzee Qais kuwa tafadhali baba mkwe, kama kuna ukweli wowote juu ya hili naomba unieleze ili nijue najihami vipi.
Yusuf anauliza hivyo kwa baba mkwe wake. Mzee Qais aliendelea kusisitiza kuwa hakuna kitu kama hicho, na akaamrisha kuwa yule jini aliyetoa taarifa ile akamatwe, akawekwe gerezani, kisha ahojiwe na aseme kama ametumwa na nani, na alikuwa jini huyu ana malengo gani kuleta taarifa zile pale. Basi ukweli ni kwamba taarifa hizi ziliwafurahisha sana baadhi ya majini upande wa Subiani, maana wengi walikuwa hawapendelei uhusiano wa Yusuf na Nair. Kiufupi, majini wengi wa kiume hawapendi kuona dada zao au jamaa zao wakifunga ndoa na wanadamu. Wao hupenda majini wa kiume kufunga ndoa na wanadamu tu. Yaani wanatamani kuona jini wao wa kiume amefunga ndoa na mwanadamu, na wala si mwanadamu kuweza kufunga ndoa na jini, sio jini wa kike kuolewa na binadamu. Baadhi ya koo za majini hii inakuwa ni kama kuvunja mwiko. Yaani kama kuna binadamu wa kiume anapendwa na jini wa kike, basi atakuwa ana vita sana kwenye maisha yake, mambo yake yatakuwa ovyo sana. Mara nyingine anayeharibu sio yule wa kike, bali huja majini wengine na kumvurugia mustakbali wake, au wanaweza pia hata kumvunja nguvu za kiume hawa majini wa kiume. Kwa hiyo basi pakazuka mtafaruku mkubwa kati yao. Wakati yule jini anaendelea na mahojiano kule gerezani, ndipo baadhi ya majini wengine wakapeleka taarifa kwa mkuu wa majini ya Subiani, Bwana Mari bin Fatani. Na hapo Mari akamuagiza kijana wake pamoja na Maimuna waishughulikie ishu hii. Basi Maimuna alitangulia kufika, akakaa kitako na mzee Qais, wakajadili hiyo hali. Na hapo Maimuna alimlaumu kidogo mzee Qais kwa kuchukua maamuzi ya kumfunga yule jini bila ya kushauriana. Kisha akamwambia, himaya ya Subiani haiko tayari kuona raia wake hata mmoja anadhuriwa. Hivyo kitendo cha kumfunga huyu bila ya kumshitaki kwetu ni kitendo kibaya, kingeweza kuzua taharuki baina ya himaya mbili hizo. Lakini pamoja na hayo ikabidi lijadiliwe, je, jambo hili lina ukweli wowote na upi mustakbali wake? Basi ikaonekana maamuzi ya busara kuwa atolewe yule jini gerezani na pia aitwe yule kijana wa Mari na Yusufu Shaha na Nair pamoja na mwenyewe yule mzee Qais wajadiliane kuhusiana na habari hiyo ambayo imewajia wakati huo. Sasa haya, hebu tuachane na huku. Hebu tuachane na huku kwanza, turudi kule kwa akina Malilo nako tuone mambo yakoje, maana tunagusa huku na huku. Hebu tukimbilie kwa kina Malilo nao tuone wanaendeleaje kule kwao. Wakati huku wanajadiliana kukaa kikao, wamuite muhusika wayaweke sawa, lakini kumbuka na kule kwa kina Malilo nako bado kumevurugana. Nini kinachoendelea?
Basi kule kwa kina Malilo, ile himaya ya Ozi na Ruhani, na kwenyewe mambo hayakuwa mazuri sana. Kuna kesi inayofanana na hii ya Yusuf Shah. Malilo ameleta hoja ya kuwa kasikia kuna mtoto wa Ruhani anaitwa Gharnush anataka kumuoa Ozi, na alijaribu hadi kumtumia majini yapate kumdhuru. Je, kuna ukweli juu ya jambo hili? Basi kwa hiyo Malilo alikuwa na maswali anataka kumuuliza Gharnush. Basi wakamwambia ruksa, unaweza kuuliza. Kumbuka kwamba Malilo alikuwa ameomba hoja ya kutaka kuongea na Gharnush na kumuuliza maswali pale pale mbele ya kikao chao. Malilo akasema, Mheshimiwa Gharnush, naomba uniambie una maana gani kumtuma yule msichana kuja kwangu katika maumbile ya kifaranga cha kuku? Lengo lako lilikuwa ni nini? Yule Gharnushi akasema, wewe pia una lengo gani la kutaka kuwachanganya wasichana wetu wa kijini baina ya Ozi malkia wetu mpendwa wa Ozonia na Artham binti wa Kiruhani ambaye ni dada yangu? Haya sasa mambo yanakuja ni mambo juu ya mambo. Du, swali hili lilimtoa kijasho Malilo, lakini lilipandisha morari ya hasira kwa Ozi. Kumbuka kwamba Ozi ni mke wa Malilo. Malilo anauliza lile swali mbele ya kikao akiwa Ozi anasikiliza, lakini ghafla majibu yanayotoka inaonekana kwamba Malilo anawachanganya Ozi pamoja na Artham, yani wote kawafanya kuwa ni wake zake. Sasa nini ambacho kinachoendelea baada ya Ozi kukasirika? Ozi alimtazama Malilo kwa hasira, kisha Malilo akaanza kujiumauma, akasema, nani kakwambia mimi natembea na Artham? Ujio wa Artham nyumbani kwangu hakuna asiyeujua, hata kuhani wetu mkuu anajua, hata Ozi pia anajua. Malilo anayasema maneno haya akiwemo Ozi pale pale. Gharnushi akasema, sikia, usijidai mjanja wewe, acha kabisa ujanja. Na huyu kuhani wenu mmoja, huyu kuhani wenu huyu mmemficha Ozi, wewe na kuhani wenu mmemficha Ozi, au mmemzunguka Ozi asipate kujua kinachoendelea, na kumwambia kuwa eti sisi tulimtuma Artham kuja kukupa nguvu zaidi, na hali huyu mzee kuhani anajua ukweli wote nini alichokifanya. Anajua kabisa nini alichokifanya huyu Malilo, huyu mzee anajua. Kwa hiyo jawabu la swali lako ni kwamba nilimtuma yule binti ili aje akukomeshe tabia ya kutembea na dada yangu. Kwa hapa kumbe huyu jamaa alikuwa na maumivu kwamba Malilo anakutana na dada yake, amekuwa mpenzi wa dada yake. Sasa wakati mjadala unaendelea, huku Ozi akisukuma maneno mazito kabisa kwa kuhani pamoja na Malilo, mara ghafla wakasikia sauti ya kike ikisema, subirini. Basi sauti ile iliposema subirini, mimi nitawaambia ukweli kuhusu jambo hili. Basi ghafla wakiwa wanatazama, kumbe alikuwa ni msichana mrembo, ni Artham. Alikuja huku akitembea kwa mapozi na maringo, akiahidi kuwaambia ukweli. Hapo ndipo watu wote au kikao kizima cha wale waliokuwa pale kikaamua kutulia na kufanya subra, kwa sababu aliyekuwa akituhumiwa ni Artham, na Artham mwenyewe amekwisha fika mbele ya kikao. Nini ambacho kinakwenda kuendelea na ni majibu gani ambayo yanayokwenda kutoka? Sikiliza kwa umakini. Je, ni ukweli gani tutaufahamu? Nini ambacho tutakachokwenda kukijua? Nini ambacho atatueleza Artham? Anasema anataka kusema ukweli. Artham anataka kusema nini cha ukweli? Sasa hebu ngoja kidogo turudi kwenye himaya ya Nair, kwa sababu pale tuliweka pause kidogo, tukaja kumjadili Malilo naye na kesi yake naye iliyokuwa inaendelea. Sasa Artham atasema nini pale kwa kina Malilo? Hebu tumuache kidogo Artham, turudi kwa upande wa Nair kidogo. Kikao cha dharura upande wa Nair kikakaliwa baina ya Yusuf Shah, Nair pamoja na Mzee Qais pamoja na Maimuna pamoja na Fatan bin Mar pamoja na yule jini aliyefungwa. Mjadala ukaanza upande mwingine wa huku sasa. Mzee Qais akafungua mjadala ule kwa kusema, ndugu zangu, taarifa hii ni ya kushtua sana. Wewe ndugu uliyeleta hoja hii, hebu tueleze, ulitumwa au ni utashi wako? Ni utashi wako tu ulikufanya kutamka jambo lile au ni kitu gani? Basi yule jini alimuangalia Fatan kama akiomba ishara kutoka kwake kuwa aseme ukweli au la. Lakini Fatani akamuashiria kuwa aseme ukweli. Ndipo yule jini akafunguka akasema, wakati tupo pale tunajadiliana, nikaona macho yangu yanapevuka na kuhama eneo lile, nikawa naona eneo la mbali sana. Kisha nikamuona Fatani amekaa kwenye kiti chake cha enzi, huku akiniambia nifikishe hoja hii. Ndipo nikajikuta natamka yale maneno kwa lazima na siwezi kujizuia. Basi pale pale baada ya yule jini kusema maneno haya, Mzee Qais aligeuka na kumuuliza Fatani tena kwa kumwambia, Bwana Fatani, zikoje habari hizi huyu bwana alizozileta? Fatani akasema, ni kweli nilimtuma na nilikuwa na maanisha nyote nyie munajua kiasi gani ninavyompenda Nair, na wewe mzee uliniahidi nitamuoa Nair, iweje leo umemuozesha mwingine? Unamuozesha kwa mtu mwingine tena, tena mtu mwenyewe ni binadamu. Hii kama sio dharau ni kitu gani? Mzee Qais akamwambia, lakini nakumbuka hili jambo tulikwisha limaliza tena siku nyingi kabisa. Iweje leo ukalileta hapa tena kwa sura mpya kabisa? Tulikaa na Mar na tukalizungumza, na kwa taarifa iliyopo, Yusuf na Nair ndio watakaokuwa viongozi wa himaya zote mbili, maana hata baba yao ametoa saini ya hilo. Ametoa saini ya hilo kwa kutamka Yusuf awe ndio mfalme wa himaya ya Subiani, kwa kuwa hana mtoto wa kiume atakayerithi himaya hiyo. Na mimi nimempendekeza pia Yusuf awe ndio mfalme wa himaya ya Nair, kwa kuwa na mimi sina mtoto wa kiume. Hivyo ukiongea na Yusuf unatakiwa ujue unaongea na kiongozi wako. Allahu Akbar. Tazama majibu hayo yaliyokuja kutoka kwa huyu mzee Qais. Basi Haya maneno ya Fatani kuwa si mtoto wa Mar yalimchanganya sana Fatani. Fatani akasema, mzee, leo umeamua kunitusi mimi tena na baba yangu? Ati unasema Mar si baba yangu? Hili jambo halikubaliki. Nitamwambia mzee juu ya matusi haya, au unieleze kwa nini umesema maneno hayo. Wakati mjadala unaendelea, ikasikika sauti ikisema, niko hapa, nitaweka wazi kila kitu. Basi ghafla wakiangalia, alikuwa ni mzee mzima Bwana Mari, ambaye ni mzee Mari mwenyewe, na amekuja kusema jambo. Wote walimpa heshima yake. Kumbuka, na kila anayetokea anayetajwa kwamba huyu ndio ana ukweli huu, basi anatokea. Ndizo zilivyokuwa kesi za kijini, tofauti na sisi mpaka tuahirishe kikao tuseme tutaenda kukaa na fulani, tutamuita tumuulize tupate ushahidi. Lakini hapa katika kesi za kijini, kila anayetajwa kuhusika na jambo fulani basi huwa anajitokeza moja kwa moja. Kwa mzee Fatan, mzee Mar akajitokeza na kusema kwamba nipo hapa, na wao wakampa mzee huyu heshima yake kubwa. Bwana Mar alisogea na kuwaambia, samahanini kwa kuwaingilia kati katika jambo lenu, lakini nimelazimika kufanya hivi ili kuokoa uhusiano wetu uendelee kudumu baina yetu sisi sote. Ukweli ni kwamba Fatani sio mtoto wangu halisi, yeye ni kijana wa ukoo mwingine kabisa, ila nilimuokota katika vita tuliyopigana vya miaka mingi iliyopita baina yetu na makabila yao. Ilikuwa ni vita ya kugombania mali na mipaka, hivyo tulishindana, na hapo wengine katika majini wakawa ni mateka wetu, na huyu alikuwa ni kijana kidogo sana, hatukuweza kuwafahamu wazazi wake, hivyo nikalazimika kumfanya kama mwanangu, nikamuita Fatan, jina la babangu. Yani hili jina la Fatan ni jina la babangu, koni Fatan bin Mari bin Fatan, ile ni jina la babangu. Kwa hiyo sina mahusiano naye ya damu, na kwa sababu sisi na ukoo wao tuna ugomvi wa asili, sikuweza kumkabidhi himaya hiyo, na huo ndio ukweli. Lakini yeye alitaka kumuoa Nair, na niliongea na mzee Kais, ila nilipompa historia yake mzee Kais aligoma kumpa historia ya huyu kijana wangu. Mzee Kais aligoma, lakini upande wangu nilikuwa bado nampa moyo Fatan kuwa atamuoa Nair ili asijisikie mnyonge. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo vyovyote iwavyo, Yusuf ataendelea kuwa ni mume halali wa Nair na ndiyo mfalme wa Subiani pamoja na nchi ya Nair. Allahu Akbar. Tazama, mzee kamaliza utata, ambaye ndiyo babake huyu Fatan, babake Fatan kaja kumaliza utata huku katika hii kesi iliyopo. Basi pale pale mzee Kais akasema, nadhani nyote mumesikia. Kwa hiyo sasa kikao kimeakhirishwa na wote wakatawanyika. Fatan kiukweli alichukia sana. Zaidi ya hapo akaanza kuweka mikakati ya kumuua Yusuf. Lakini namna ya kumuua, akaona hawezi kumuua Yusuf akiwa kule, ila tu amvizie akiwa Chamanzi. Maana huko ujinini kumuua Yusuf ni zahma, ni mtihani, ulinzi ni mkali sana. Lakini akaona amvizie Yusuf akiwa Chamanzi ili akamuue.
Ndipo akaanza kuwashawishi baadhi ya majini wawe upande wake, kwa kuwa majini wengi hawapendi kuongozwa na wanadamu. Wakamwahidi Fatani kuwa watamsaidia kutekeleza mpango wake. Basi hapo ndipo ukapangwa mkakati wa kumuondosha Yusuf Shaha ujinini, lakini wengine walitaka auawe. Yani kila mmoja alitoa rai yake, lakini mpaka kufikia hapo Nair alikuwa hajui kinachoendelea, wala mzee Kaisi pia hakujua kinachoendelea. Baada ya mjadala mkali sana, ilionekana Yusuf apewe Rafmar. Hii Rafmar maana yake ni kinywaji cha kijini ambacho mtu akikinywa hupoteza fahamu zaidi ya wiki mbili, kisha wambebe wamrudishe Chamanzi, na baadaye waseme Yusuf katoroka, na hapo waanze kufanya uchochezi. Basi kinywaji kiliandaliwa, kisha Yusuf akaalikwa kwenye hafla fulani huko huko ujinini ndani ya hiyo karamu. Wakati wa chakula Yusuf apewe ile rafmari, ndo mipango yao ilivyopanga. Wakati wa kuchukua chakula Yusuf apewe na kile kinywaji cha rafmar kitengenezwe kwa mfumo wake, apewe yeye kama yeye, na hivyo ndivyo ilivyokuwa imepangwa. Na kisha akishakunywa kile kinywaji cha rafmar, manake atalala, atapoteza fahamu, na wao majini watafanya kazi yao waliokuwa wameipanga. Lakini wakati zoezi hilo limepangika vizuri kabisa, kisha kaa kwenye target yao Yusuf katika hiyo sherehe, wanampelekea kinywaji, mara kuhani mkuu wa Subiani akawatokea ghafla. Sasa baada ya kutokea kuhani mkuu wa Subiani, wakati wanampelekea Yusuf kile kinywaji cha Rafmar, nini sasa ambacho kinakwenda kujitokeza na nini ambacho kinachokwenda kuendelea hapo? Insha Allah, hii ni sehemu ya 30. Hebu fuatilia katika sehemu ya 31 ili mradi uweze kupata majibu ya nini ambacho kinachoendelea. Na insha Allah ni kuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika channel yetu, usisahau na usiache kwenda kubonyeza alama ya kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment na usiache kushare, ili na wenzako pia wapate kukifuatilia kisa hichi kizuri kiweze kuwapa faida insha Allah. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akhi Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K. Insha Allah, kwa nambari zetu za simu unaweza ukazipata hapo hapo katika cover la hii maudhui yetu. Na kufikia hapo niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.